Moja ya matumizi ya dawa unaizungumziaje?
Naam, ina nafuu.
Ina nafuu?
Sababu nilikuwa na miwasho baadhi ya sehemu, lakini pia nilikuwa na weusi miguuni ambao kidogo nao umeanza kupungua.
Weusi. Unakula ARV?
Hapana, sijapima.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maanake asubuhi nikiamka huwa nachemsha kwanza ile lita 1. Saa 12 nakunywa namaliza, tuseme kama lita 1.5 kwa siku.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ni si
Kiwango cha damu yako kiko kiwango gani?
Sijapima.
Uzito?
Uzito huwa nakuwa na 86, 82 mpaka 88. Ila nikijaribu kupima kwenye ule mzani naona sijui hauko sawa.
Huu hapa. Umetoa kilo kiwango gani?
Yaani inaonyesha sifuri tu, labda sijui kwa sababu sijui kuitumia labda.
Katika matatizo uliokuwa nayo ni asilimia ngapi imeondoka, imebaki asilimia ngapi?
Naweza nikasema labda kwenye asilimia kama 50. Maana ilikuwa ishaanza kutoka mpaka weusi ushaanza kunitoka, lakini miguuni pia nilikuwa nawasha nikijikuna, hiyo na ngozi inakuwa kama laini, ukijikuna inatoa kama nyama fulani. Kitu ambacho imebakia, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama mwanzo.
Uliwahi kupima sukari?
Sukari bado sija. Labda kama kuna vipimo unaweza ukaniagiza nikaenda kuvifanya sawa.
Maji kwa siku unakunywa kiasi gani?
Nini?
Maji
Maji kama lita 1.5.
lita 1.5. Lita 1.5 mbona madogo sana?
Labda kama kuna maagizo pia niongeze.
Ningeshauri kwa siku zipatikane lita 4 za maji.
Aha.
Saa 12 lita 1, saa 12 jioni lita 1. Humu katikati kuanzia saa 3 hadi saa 10 zipatikane lita 2.
Lita 2. Hiyo ni pamoja na ile lita 1 ya kuchemsha au hiyo ikiwa tofauti?
Lita 1 ya maji saa 12 ndio ya kuchemsha ya kawaida, saa 12 jioni.
Ya kuchemsha. Ehe.
Humu katikati humu tupate lita 2.
Lita 2. Sawa, maanake nilikuwa nakunywa lita 1.5 ukiachia ya asubuhi na jioni.
Ongeza hiyo ipate lita 2.
Sawa.
Ukifanya hivyo tunaweza tukapata negative nzuri.